Ndio maana nimekwambia dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu dhambi inakuangalia wewe ulivyo. Wewe angalia, tukihubiri ulevi ni mbaya, wote tunajua ulevi ni mbaya, ingawa wako watu wanasema mchungaji huyu mshamba mshamba, injili zake za kishamba shamba. Niliwaambia siku moja, mbona mjini mnakula mihogo ya kutoka shamba, mahindi ya kutoka shamba, mapapai kutoka shamba, mboga za majani kutoka shamba. Yaani vitu vya shamba mnavipenda, mnasema fresh. Ila sisi wahubiri kutoka shamba hatutakiwi mjini. Mwambie jirani yako utakula injili toka shamba wiki hii. Ndio. Maana humu mjini ukiitwa wanataka modern gospel. Ndio wanaolitaka. Pokea magari, na pokea. Pokea makontena kutoka China, na hapa. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena. Hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako, unasubiri makontena kutoka wapi? Unapokea magari, simu yako tu kuweka vocha inakusumbua. Hivi hilo gari utaweka mafuta kutoka wapi? Kama sio kwanza kusumbua watu, nijazie lita 2, nije naomba. Uliomba na nini? Mungu saa nyingine anakupa vitu kulingana na uwezo wako. Vitu vingine ni discipline yako mwenyewe. Kuendelea kuko mikononi mwako. Chakalika, fanya kazi, jitume. Hakuna mabadiliko ya kiuchumi yatakayokuja kwa miujiza. Mabadiliko ni uchumi wako wewe, kutulia, kufanya kazi, kujituma. Hapa tutafanya maombi, lakini usitegemee maombi ya mazingaombwe hapa. Tunaombea kazi ya mikono yako. Tunaombea kazi unayojituma ili Mungu akufungulie milango, upate kazi kwa sababu umesoma, upate kazi kwa sababu una utaalamu. Sasa wewe hufanyi kazi, kazi kuangalia TV, kusikiliza prophesy papa akutabirie upate gari. Unafikiri utakuja kulikuta gari limesahauliwa njia panda, kwamba hili ndio alio prophesy, nini? Waone kwanza. Yaani unataka vitu vya mkato mkato tu. Yaani wewe kufanya kazi utaki, kujituma utaki, kutoa utaki, ili Mungu akubariki utaki. Sasa unataka vitu mkato mkato tu. Ukija hapa ni gospel la kwenda mbele, likunyoshe kwanza. Maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme, na makontena mutaongezewa, na magari mutaongezewa, na maduka makubwa mutaongezewa. First ufalme. Yani mahusiano yako na Mungu yakikaa sawa, hata ukipata magari hayatakuzuzua, hayatakufanya uwe limbukeni. Hata ukipata kazi ya juu hautakuwa limbukeni. Hata ukiwa na mtaji mkubwa hautakuwa limbukeni. Maana Mungu kwanza kwenye maisha yako. Mungu ametawala maisha yako. Sasa hebu angalia kiroho chako chenyewe cha kuunganisha na salt tape. Yaani kiroho chako cha kuunganisha unganisha. Unatupesa uto kidogo kidogo, umeshindwa kutulia. Unasaliti mpaka mkeo, unasaliti mpaka mumeo, hujawa mwaminifu, unatoka nje ya ndoa kwa sababu ya vihera vidogo hivyo. Ndio tukwambie pokea makontena. Ukipokea kweli ndoa yako iko salama kweli? Ukipokea hayo mihera hiyo, watoto wa shule wako salama kweli? Tunashughulika na roho yako kwanza, ili kama Mungu anakuja kumimina baraka zitue kwenye msingi wa mambo ya kiroho, tusije tukakupoteza. Ngoja nikwambie maneno ambayo yawezekana pastor singependa kuyasikia. Unajua baba, kuna watu tuko nao hapa wanasali hapa kwa sababu wanapambana na hali zao. Yaani maisha yao ni magumu.
Hawana kwa kupata faraja, kwa wamekuja hapa wasikilize nyimbo. Mnaimba, Mungu awabariki sana. Wasikilize nyimbo na nini, anafarijika na hali yake ilivyo ngumu. Kwa hiyo inamfariji, kwa anakutana na mahubiri anamtia moyo, anasema, mchungaji unamuombea, unapita mbele, Baba mbariki, fungua milango. Ikishafunguka hutamuona tena. Ikishafunguka kapata kazi serikalini, sijui kawa afisa nani, sijui kawa nani nani, sijui, humuoni tena. Huyu aliyekuwa na sifa hapa anafanya hivi na miguu, siku hizi humuoni tena. Huyu aliyekuwa anaimba kwaya humuoni tena. Huyu aliyekuwa anahudhuria kanisani kila wakati tunaabudu na yeye analembwa na machozi yanamshuka, kumbe anapambana na hali yake. Kumbe amekuja hapa Mungu afungue milango ya maisha yake, anapotea. Paka unatamani kwamba sasa hivi tuwe tunahariri maombi kwamba Mungu, kabla hujambariki mtu, angalia kichwa chake. Kama kichwa chake huyu kina virus, kichwa chake akifanikiwa tutamuona kanisani, ataendelea kuimba, ataendelea kufanya mambo ya kiroho. Ndio maana anabaki na simulizi, msinione zamani nilikuwa nasali pale Utawala, Deliverance pale ilikuwa ndio kanisa langu, mchungaji nani, siku hizi umekufa, mbona kwenye ibada hatukuoni? Nimekuwa afisa fulani, sijui nani fulani. Nani aliyekwambia kinachotuleta kanisani kwa sababu sisi ni wahitaji? Tunakuja kanisani kwa sababu tunakuja kumwabudu baba yetu. Mungu ni baba yetu. Awe ametupa, hajatupa, ametuweka kwenye foleni. Wengine mafanikio yetu yako mbele. Hata yatakapofikia hatutamwacha Bwana, hatutaacha ibada, hatutaacha maombi, hatutaacha kuabudu. Hatuabudu kwa sababu tumechoka. Hapana, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Kwa sababu ni baba yetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Ndio maana tuko hapa. Vyeo vyetu ni kitu kidogo mno. Biashara zetu ni kitu kidogo mno. Familia yetu ni Mungu tu ametupa, lakini sisi wa kwanza, first Mungu. Ndio maana kuna somo moja tukirudi safari ya pili baba tutalifundisha. Maana saizi tumeshaweka daraja. Nimeshamwambia mchungaji, wewe ndio utakuwa coordinator wangu. Huyu ndio manager wangu. Ndio kwa hapa Kenya, ndio kiongozi. Kwa hiyo wanaonitafuta watapitia kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na muambie na wachungaji wote huko wanaonitafuta, yeye ndo atasema hapa aende, hapa hapana. Hallelujah. Kwa sababu ni baba yangu wa kiroho. Amen. Kwa sababu ana uhuru wa kunikemea, ana uhuru wa kunionya, ana uhuru wa kusema hapa hapana hapa. Na ninapaswa kutii. Hakuna huduma isiyolelewa. Hakuna huduma isiyo na mwongozo. Ukijidai wewe una kiroho kuliko Yesu, utapotea. Wengine tumehubiri kwa miaka yote hii, tunamuomba Mungu siku zote atupe moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatuko hapa. Kwa hiyo kuna somo moja ambalo nitalifundisha safari nyingine tukirudi, linasema nguzo tatu za mtu wa Mungu ambazo ni muhimu. Anasema Mungu kwanza. Yaani vingine vyote sawa, lakini Mungu kwanza. Yaani ukifika wakati wa mambo ya Mungu, mengine yote yanasimama. Mungu kwanza. Nampenda jamaa yetu mmoja kule Tanzania, kule Mbeya, ana duka kubwa, anauza vitu vya jumla. Na mpendwa aliyeokoka na mpenda Yesu. Ikifika muda wa ibada, hata kama amekuona umeshika mamilioni ya hela, anakuambia check time, muda wa ibada, anafunga duka. We, ndo na. Hey, Mungu kwanza. Huyu Mungu ndiye amenipa hili duka, ndiye aliyekuleta wewe hapa, yeye kwanza. Anafunga duka, watu wako nje. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, anawakamata wateja mpaka akamalize ibada, arudi, anawakuta wako nje.
Wakati duka la pili wanauza kama vya kwake, bei chini kuliko ya kwake, lakini wanakamatwa hapo. Kwa nini? Paka wanasema oh, Freemason. Maana siku hizi mtu yote akifanikiwa Freemason. Acha ushamba. Mungu wetu ni mkuu kuliko Mungu wa Freemason. Mungu wetu anabariki kuliko Mungu wa miungu mingine yote. Acha ushamba. Kwa hiyo amemweka Mungu mbele. Tunasema jambo la pili, familia. Familia ipewe kipao mbele. Mungu, familia, kazi. Tunasema hivi vitu vitatu ndio nguzo yako. Vipe kipao mbele. Mungu, familia, kazi. Maana wako watu wengine ambao yani anamjali Mungu na kazi, anaisahau familia. Hayo nao ni madhaifu. Sema kuwaona wanaume walio busy mpaka hana time na mke, hana time na watoto. Hata kirudi nyumbani asisemeshwe, anasahau kisayansi. Mwanamke ili alale vizuri anapaswa kwa siku aongee maneno zaidi ya 2500. Hapo ndo atalala vizuri. Sasa omba Mungu mke wako akutane na watu huko waongee naye maneno mengi, arudi nyumbani amebakia 10, 20, una bahati. Lakini kama siku hiyo hajamaliza maneno mengi huko, ukarudi nyumbani, una kazi ya kumaliza yote. Atakuuliza na vitu vya ajabu. Mko wote ndani, anasema sijui mvua nje. Unatakiwa kusema we mvua usiseme mvua ya wapi? Sema hapana, nafikiri hamna mvua. Sasa nilifikiri mvua. Sasa anasema kwenye harusi yetu nakumbuka mchungaji aliyefunga ni nani vile? Sio kwamba mkujui, lakini aendelee kuongea. Utasikia kuna baridi leo. Kweli ipo mke wangu, ipo. Oh, leo ulivaa viatu vya brown nini? Ambia hivi vina nani? Okay, ya vinaendana na suti. Ulivaa ni suti ya kijivu ile? Ya kijivu mke wangu, ya kijivu. Okay, ya. Ndio pale ulienda na gari? Si ndio wewe umenifungulia getini, nilienda naro. Ya. Ndio na jibu majibu yote. Munaangalia wote TV, anasema huyo ni Kenyatta. Anasema ni yeye ndio rais wetu sasa. Alafu huyo wewe ujue huyo ni mke wako, ili alale lazima maneno 2000 na kitu yaishe. Na wakumaliza ni wewe. Usiseme usinichoshe, mimi nimetoka kazini. Kama hutaki kusumbuliwa, ulikosea kuoa. Ulitakiwa ukachukue fomu uwe padri ili usisumbuliwe na mwanamke, ukae tu kwenye kitubio unasubiri wanaotaka kutubu. Umeamua kuoa, fungua mdomo na masikio. Mpe nafasi mke wako. Ni meneja benki, nyumbani ni mume wa mtu. Msikilize. Asipomaliza mnaenda kulala, hulali. Hata kuamsha na usiku unakoroma. Nasema wewe, nimekoroma saa ngapi? Anasema hey, inawezekana nimesikia vibaya, nilifikiri unakoroma. Lakini wewe umemulaza na viporo vya maneno vitakusumbua. Hata kuamsha hey, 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 kesho umesema utaamka saa ngapi? We, si muda wangu najulikana saa 12 kasoro. Anasema nilifikiri labda kesho hamtawahi kazini. Yaani umemulaza na viporo vya maneno, lazima umalize. Kwa hiyo familia kwanza, na yenyewe ipewe kipaumbele. Wangapi mumeoa wanaume? Una muda wa kumsikiliza mkeo? Kuna mijitu mnajidai miafande msiokwenda jeshini. Yaani hujawahi kwenda jeshini lakini mle ndani kama linguruwe fulani hivi. Hey. Mama,